Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa yeye tunazaliwa mara ya pili na tunafanyika wana wa Mungu. Kumbuka maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza pale, ukianzia mstari wa kwanza ukiendelea kusoma pale, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamkataa. Lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye anayepeana mtu uwezo, anapeana mwenye dhambi uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Na kama ni mtoto wa Mungu, maana yake kile alicho nacho Mungu, huyu mtu naye pia anacho, maana amezaliwa na Mungu. Mungu anayo haki. So mtu akizaliwa na Mungu pia naye anakuwa na haki ambayo si yetu wenyewe, bali ni haki ya Mungu ambayo ametuzaa nayo. Basi Mungu awabariki sana. Ninaamini ya kwamba kipindi hiki kimekuwa kwa baraka sana kwenu. Nasema Mungu awabariki na watende mema, azidi kupanua ujumbe huu ndani ya akili zetu na ndani ya mioyo yetu kwa Roho yake Mtakatifu, ili tukazidi kuelewa kwa upana kwa habari ya ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi hadi kipindi kijacho, nasema Mungu awatende mema, Bwana awalinde, Bwana awahifadhi. Yaweza kuwa uko hapa.